Hii ni TBC Habari. Kwanza muhtasari. Magari ya abiria katika baadhi ya mikoa nchini yasitisha huduma kwa saa 7. Wananchi wapata adha ya usafiri. Serikali baadaye yaingilia kati. Wako siku huu ni Shenuna Said.
Habari. Magari ya abiria katika baadhi ya mikoa nchini yamesitisha huduma kwa zaidi ya saa 7 na kusababisha adha kubwa kwa wananchi ambao wamelazimika kutembea umbali mrefu, huku magari machache yaliyokuwa yakitoa huduma yakipandisha nauli. Mikoa ambayo imeripotiwa kukumbwa na kadhia hiyo ni pamoja na Pwani, Morogoro na Dar es Salaam, ambapo katika kituo cha mabasi cha Maili Moja mkoani Pwani, abiria wameiomba serikali kutafuta suluhisho la kudumu. Mwandishi wetu Joseph Chewale ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Pwani.
Katika kituo kikuu cha mabasi cha Maili Moja mkoani Pwani, wakiwa hawajui la kufanya kufuatia mgomo wa madereva wa mabasi ya abiria ulioanza leo asubuhi katika kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam. Nimezungumza na baadhi ya abiria waliokwama katika kituo hiki, ambapo pamoja na mambo mengine wameiomba serikali ilitafutia haraka ufumbuzi wa tatizo hili, kwani licha ya kuleta athari kwa wananchi pia unazorotesha uchumi wa nchi.
Nani usahihi wa hawa watu ambao kwa kweli wanafikia sehemu ya kugoma waangalie, kwa sababu tunaoteseka ni sisi wananchi. Kwa hiyo ndio maana kwa kweli nafikia sehemu fulani tunapata hata na matatizo mengine ambayo ya nani. Kwa hiyo serikali tungeiomba iwe tayari kabisa kuangalia tatizo letu si wananchi.
Inatakiwa sisi watuachie bwana, watu waje tuondoke. Wengine wanaenda mwenye misiba, wengine wanaenda kwenye magonjwa, wengine wanaenda kwenye biashara, nchi na kula hasara, binafsi mtu anakula hasara, yani ni matatizo.
Nimeathirika kwa sababu nimeacha shughuli zangu nyingi ambazo ilitoka nikaziwahi leo na kesho nampeleka mtoto wangu shule. Hapo hapo sielewi kama nitafika Moshi leo au vipi. Lakini nilikuwa nikifika Moshi jioni nipumzike nyumbani, kesho asubuhi nimpeleke mtoto wangu shule anayesoma Precious kule Arusha.
Mabasi yaliyotoka mkoani Morogoro kwenda jijini Dar es Salaam alfajiri ya leo yalipofika katika kituo kikuu cha mabasi cha Maili Moja, nayo yalisitisha safari, huku mwenyekiti wa wakala wa usafirishaji wilaya Kibaha Twaha Msangi akitaka serikali ilegeze masharti ya madereva kusoma kila baada ya miaka 3.
Kimsingi vyama vyote vilivyoanzishwa nchini viko kwa sheria. Kwa hiyo kama wamegoma, ina maana kuna makubaliano fulani wanataka serikali wakubaliane nao. Wakishakubaliana mgomo utaisha.
Licha ya kuwepo na idadi kubwa ya abiria katika kituo kikuu cha mabasi cha Maili Moja, hali ilikuwa shwari kabisa, huku ulinzi wa polisi ukiwa umeimarishwa kuliko siku nyingine na gari za doria zikiwa zinazunguka kila kona ya kituo.
Nyuma yangu ni abiria ambao wamekwama hapa katika kituo cha Maili Moja tokea saa 12 alfajiri kufuatia mgomo wa madereva uliotokea katika stendi kuu ya mabasi Ubungo. Lakini kikubwa wanachohoji ni kwamba wanataka kujua kwamba lini mgomo huu unaisha. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.
Hayo ni ya mkoani Pwani. Mkoani Morogoro, huduma duni ya usafiri imesababisha kupanda kwa nauli. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Mgomo wa madereva unaoendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, wakigomea zoezi la serikali la kuwataka madereva kila baada ya miaka 3 kwenda kuongeza ujuzi. Mkoani Morogoro, wananchi wamelalamikia kutumia gharama kubwa, huku wengine wakilazimika kutembea umbali mrefu katika maeneo yao ya kazi.
Tumechoka, tumekuja tangia saa 1 kamili, saa 1 kamili, alafu isitoshe sisi wengine tuna mtihani. Kama anagoma basi serikali hata itusaidie, yani itusaidie tu hata kidogo. Wao si matrafiki, sijui wanagomea matrafiki. Basi watusaidie kama wanachotaka, sijui ushuru, sijui wanalipwa sana huko hela, basi watuambie, maana sisi tunateseka, si wanafunzi. Tuna masomo hapo wengine form 4 tunateseka. Saa 1 kamili tumekuja hapa mpaka saa hizi sijui saa ngapi tupo hapa pa. Babangu tuombe tuonee huruma.
Huu mgomo unajua bwana una asili sana. Kwanza miongoni mwa vitu ambavyo unaviasili sana huu mgomo ni kama wanafunzi hawaendi shule, watu wanashindwa kufika kazini kwao kwa muda mwafaka. Hii nchi inaendeshwa vipi jamani? Migomo kila siku wanairuhusu ya nini? Yaani Mtanzania bado maisha magumu, bado anazidi kubanwa kila kukicha.
Lakini hali ikawa tofauti baada ya kufika katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mkoani na kukuta baadhi ya madereva wakiendelea na shughuli zao za usafirishaji abiria kama kawaida.
Ambapo pia wametoa angalizo kwa jeshi la polisi.
Kwamba madereva wanadai kwamba serikali kwa madai yao haya kwamba baada ya miaka 3 madereva wakasome watafute tena leseni mpya, kwamba leseni walizokuwa nazo kwamba zinavuja, zimevuja, na maana wa nani leseni zingine na wakasome tena. Sasa kwa madai hayo kwamba madereva nao pia wana familia, wana majukumu yao binafsi. Umeona? Sasa kwa swala hili kwamba umwambie mtu kila baada ya miaka 3 akasome ni gharama kubwa kusoma, na pia atafute leseni nyingine kwa gharama. Sasa kwa swala hili ni zito, kwa serikali swala hili ndio liangalie kwa macho mawili.
Kilichokuwepo sasa tumetoa taarifa hapa, nyie pakieni gari sawa, na polisi ndio kwamba njiani huko tumeweka maaskari kila kituo kwa ajili ya kufanya nini, ya kuzuia wale wanaoleta fujo. Sawa. Kwa baada ya kupakia dereva atachukua gari atatoka. Kwa hiyo lolote itakayotokea, sawa, hiyo issue itakuwa ni ya maaskari tena, sio sisi, kwa sababu wao ndio wameturuhusu tupakie.
Niwahakikishie kabisa kwamba mtasafiri kwa amani, sawa? Sio na mashaka, mtasafiri kwa amani, na lolote ambalo mnaweza mkakutana nalo barabarani ambalo la uvunjifu wa amani, tafadhali naomba tuwasiliane kwa namba zangu za simu nazitoa.
Ni Monica Liampao, TBC, Morogoro.
Sasa turejee jijini Dar es Salaam ambako hali ya usafiri imerejea katika hali yake ya kawaida baada ya viongozi serikalini akiwemo Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka kukutana na kukubaliana na madereva jinsi ya kumaliza mgogoro huo. Taarifa zaidi na Egidius Audax.
Ni majira ya mchana, mabasi yakiondoka katika kituo kikuu cha mabasi ya kwenda mikoani na nje ya nchi Ubungo jijini Dar es Salaam, tayari kuanza safari baada ya kutofanya kazi kwa takribani saa 7, hali iliyosababisha adha kwa abiria.
Adha ni kubwa kwa sababu kwanza nimelipa taksi mpaka hapa. Jana of course watu kumbe walijua, lakini hatukuambiwa kwamba kuna shida kama mimi nimesikia kwenye taarifa ya habari tu.
Kama mfano si wasafiri, kama tunanyanyasika kama hivi na watoto Huenda pale umechukua nauli yako ni kiasi tu, kama hivi watoto njaa wanasumbuka.
Nimezungumza na baadhi ya madereva kufahamu madai yao.
Ndugu zangu, katika kipindi cha muda mrefu tumekuwa tunafanya kazi bila mikataba ya kuendesha magari, na kama ilikuwepo ilikuwa ni bora mikataba na sio mikataba bora. Ndani ya mikataba hii ambayo tunaizungumza ni pamoja na kukosa mishahara, na wengi tunafanya kazi kama vibarua.
Kufuatia kusuasua kwa hali ya usafiri, Waziri wa Kazi na Ajira Gaudensia Kabaka amefika katika kituo cha mabasi Ubungo na kuzungumza na madereva, ambapo amewataka wamiliki wa mabasi kufuata taratibu zinazozingatia haki za madereva wanapoingia nao mikataba.
Kuanzia hapa niliposimama, mwenye basi, mwenye lori asiende ofisi ya kazi kuchukua karatasi inayosemwa ni ya mkataba bila kwanza kuijaza, kuweka picha ya dereva anayemwajiri kabla hajaenda Sumatra, na aende na mhusika ofisi ya kazi na aende na mhusika. Nitawaomba na ndugu zangu wa Sumatra wahakikishe anapokuja huyo mwajiri mwenye mabasi yake 100 aende na madereva hao ambao atawaajiri na mikataba yao na picha zao zikuwepo.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema baadhi ya madai ya madereva hao yamefanyiwa kazi.
Swala la tochi kuanzia sasa hakuna. Checkpoint zitakuwepo kwa majambazi, sio madereva.
Baada ya takribani mazungumzo ya saa 7 kufuatia changamoto walizodai madereva, hatimaye yamepatiwa ufumbuzi na sasa safari imeanza. Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani, mimi ni Egidius Audax, TBC.
Na mtazamaji, kabla kumaliza habari za kitaifa, tupate mwendelezo wa sehemu ya katiba inayopendekezwa. Karibu.
Sehemu ya 4. Chombo cha kuzuia na kupambana na rushwa. Ibara ya 249. Udhibiti wa rushwa. Ibara ndogo ya kwanza.
Kwa madhumuni ya kudhibiti rushwa, kutakuwa na chombo ambacho kitakuwa na jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa. Ibara ndogo ya pili. Bunge litatunga sheria itakayoweka masharti kuhusu muundo, majukumu na mamlaka ya chombo kilichorejewa katika ibara ndogo ya kwanza. Sura ya 16. Masharti kuhusu fedha za Jamhuri ya Muungano, Mfuko Mkuu wa Hazina na fedha za Jamhuri ya Muungano. Ibara ya 250. Misingi ya matumizi ya fedha za umma. Misingi ifuatayo itaongoza matumizi ya fedha za umma katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. A. Fedha za umma zitatumika kwa uwazi, umakini na kwa uwajibikaji, pamoja na kuzingatia ushiriki wa wananchi kupitia wawakilishi wao. B. Mfumo wa fedha za umma utalenga kuwepo kwa 1. Utozwaji kodi usio wa upendeleo au ubaguzi. 2. Bajeti ya serikali inayoweka vipaumbele kwa makundi na maeneo yaliyo nyuma kimaendeleo. C. Matumizi ya rasilimali na mikopo ya taifa yatazingatia ustawi linganifu kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Na D. Taarifa za usimamizi wa fedha za umma zitatolewa katika lugha inayoeleweka kwa wananchi.